Mambo vipi mdau wa soka? Natumaini uko salama kabisa, nami pia niko poa. Mambo yanaenda barabara kama kawaida. Sasa niko hapa kwa ajili ya kukupa habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana wewe mshtue hata mchepuko. Mwambie now Screen Protector yupo on air kwa ajili ya kujuza ambalo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya michezo, kwa sababu tunakupa habari zenye ukweli takriban 100%. Kisha kama umesubscribe, umelike na comment, umeshare, utakuwa mjanja kila siku. Lakini pia ukisha comment pale, hakikisha kwamba wewe kama ni mkazi wa hapa Tanzania, niambie unatokea katika mkoa gani. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unatokea katika nchi gani, nami pia nitakuja kujibu. Lakini pia tutabishana kwa hoja na tutajenga soka la hapa Tanzania liende kuwa kubwa. Sasa kabla sijakushtua, natumaini utakuwa salama kabisa. Basi tuende kazi. Sasa leo katika klabu ya Da Young Africa, hapa nizungumzia mabingwa mara 28 Yanga ambayo imezaliwa mwaka 1935. Kihistoria ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri kweli, lakini pia mwaka jana, amini msimu uliopita ilichukua kombe la NBC, lakini pia misimu yote haikupotezwa kizembe. Kumbuka sajili zake zimefanywa kwa ukubwa na kwa uweredi mkubwa katika swala zima la akili ambayo imetumia rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi. Amezidi sana kuupiga mwingi katika masuala mazima ya kimpira, lakini pia katika masuala mazima ya maendeleo, kwa sababu wamefanya makubwa sana katika swala zima la maendeleo. Kumbuka mimi juzi nilikuwa katika mitaa ile ya Serena Hotel ambapo tulikuwa na mkutano wa waandishi wa habari ambapo waliingia ubia na kampuni ya Max, huku Engineer Hersi aliahidi kutengeneza uwanja wa mapesa kweli kweli, sio chini ya bilioni 19, sio mchezo. Walianza na bilioni 10 wakapata bilioni 9, lakini pia jumla yake ni bilioni 19. Hadi ilikuwa kubwa sana. Lakini pia sajili ambayo imefanyika, the last sajili hapa namzungumzia Tuisila Kisinda TK Master, amezidi sana kupiga ukubwa, lakini pia katika masuala mazima ya kimpira. Mpango mzima ni kujenga uwanja mkubwa kuliko hata ule uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hizo ni ndoto za wana Jangwani, lakini pia inaongozwa na rais, lakini pia kampuni yao ni GSM Sports. Sasa makubwa yanakuja sana katika swala zima la kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa safi kabisa. Sasa mimi nazidi kukupa habari ambazo ni kweli takriban 100%. Mimi nazidi kukupa habari ambazo zenye takriban 100%. Usiniache, hii ni Rich Sport. Hakikisha kwamba umesubscribe kwa wingi. Sasa tuende kazi. Kumbuka klabu bingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza imetua kwa upande wa Yanga, imekuwa ni kama neema kubwa kweli kweli, huku kocha mkuu, namzungumzia kocha Nabi, kocha wa UEFA, amezidi sana kupiga mwingi, lakini pia katika masuala mazima ya kuhakikisha kwamba vijana wake anawanoa kiipasavyo na kila mtu anafurahi kwa sababu sajili zimefanyika kwa ubora mkubwa kweli kweli. Kumbuka hapa namzungumzia mzee wa Ki, mzee wa funguo, namzungumzia Aziz Ki kutoka Burkina Faso, amezidi sana kupiga mwingi, lakini pia namzungumzia Fiston Kalala Mayele, ni moja kati ya mtu, lakini pia ni moja kati ya mchezaji ambao anafanya vizuri kweli kweli, na mpaka kufikia hatua kupostiwa katika CAF sio mchezo kweli kweli, lakini yote hayo ni cross na kona zile alizozipiga Aziz Ki, huku Lomalisa akiwa kama beki maridadi kabisa, ukisha kwamba analinda rango lake ili mradi upande wa wapinzani basi wapate hoi. Kumbuka tumeshakwisha kutamatisha mchezo kati ya Dharan FC. Kumbuka tumeshakwisha kutamatisha mchezo kati ya Dharan FC, kwa maana Dharan FC dhidi ya Yanga, lakini pia Yanga dhidi ya Dharan FC. Michezo yote tumeshinda na tuna magoli 9, lakini pia tunaongoza, yani kwa maana Yanga wanaongoza katika hatua nzima barani Afrika, wenyewe ndio wanaongoza na magoli kibao. Magoli yote ameyasababisha hapa, namzungumzia Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema. Ni moja kati ya hat-trick ambazo zilifanya na zimezua gumzo kweli kweli, katika mitandao ya kijamii. Tuachane na story na propaganda za hapa na pale. Story trending hapa. Kumbuka stories zimekuwa nyingi kuhusu timu ya AlHilal na kila mtu amekuwa na mtazamo wake. Kumbuka na hapa ratiba maalum kabisa ya hapa AlHilal kwa sababu walisema wengi tunaiogopa. Sasa ratiba hii hapa inaitwa Second Premier ya Lounge, kwa maana CAF Champion League bado imerudi tena kwa awamu ya pili, kwa sababu tupo na kikosi kizito kweli kweli, huku kocha Nasib Nabi Amejipanga kuwa kama jitu moja hatari kweli kweli na kupanga vijana wake wafanye vizuri kweli kweli. Hapa nipo na makapteni wangu wawili, kuna kapteni mkubwa lakini pia kapteni mdogo, kama ndivyo ambavyo unaiona hiyo picha. Hapa nipo na kapteni namzungumzia Fiston Kalala Mayele, huku msaidizi wake namzungumzia Fei Toto. Wote ni ma best friend, marafiki, kama ndivyo ambavyo unaona hicho kikosi ambacho amekipanga kizito kweli kweli. Namuona Aziki, namuona Amini Fiston Kalala Mayele na Dijuma ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri kweli. Huko screen protector, nadhani mambo yanakuwa ni noma kweli kweli katika hatua ya kwamba wataenda kufanya mazuri kweli kweli katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi itachezwa Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka huu 2022, uwanja wa Benjamin William Mkapa. Waarabu hawa watakiona cha mtema kuni, kwa maana Yanga dhidi ya Alhilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa makubwa ni yanazidi kuendelea katika swala zima la kuhakikisha kwamba wanakandanda wanapata kile ambacho wanakifurahia, na kila mtu amekuwa akipata vijembe vya hapa na pale kuhusu swala zima la uchezaji wa mpira kwa timu ya mabingwa hapa Tanzania. Naizungumzia Young Africa, lakini pia inaongozwa na msemaji wao, namzungumzia Haji Sunday Manara. Amezidi sana kupiga huku mwingi katika swala zima la kimpira, na huku watu wengi wamekuwa wakimkingia mgongo the way anachokifanya, kwa sababu Alhilal ndivyo ambavyo inaenda kukabidhiana na kikosi cha wana Jangwani. Niko na kikosi kizito kwelikweli, ambapo sikosi kumzungumzia Msheli, lakini pia kipa naye Dihara wanamuita screen protector, huku akina Aziki, wakina Dijuma, wakina Mkane, kibao tu ambao wanahakikisha kwamba mpira wa hapa Tanzania unaenda kuwa mkubwa. Kila mtu anazidi kupata nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba ana enjoy by the way timu ya hapa Tanzania, kwa maana yazungumzia Yanga inaenda kuwakilisha kivyema. Kumbuka watacheza katika uwanja wa nyumbani ambapo Yanga watakuwa nyumbani, lakini pia Alhilal watakuwa ugenini. Sasa niachie comment yako wewe kama shabiki, uniambie una mtazamo gani katika swala hili la Alhilal kukabidhiana na kikosi cha Yanga. Utakuwa umetisha zaidi na utakuwa mjanja kila siku. Mimi naitwa Chadi Sanga, hii ni Rich Sport. Subscribe kwa wengi, utakuwa umetisha zaidi na utakuwa mjanja kila siku. Bye bye. Tukutane tena muda mwingine kama sasa.